Ayo, wewe ndo ulikuja asubuhi ukamwambia mtoto wangu nimnunulie simu na nimpeleke shule. Ndiyo, yani mimi nilikuja nikamwambia kweli. Sasa mtoto na mzazi mnashinda nyumbani, atamsaidia nani mkikaa wote nyumbani? Sasa mimi nilikuja nikamwambia na shida na soketi, nitaji simu. Hata simu yenyewe hajui. Hauoni kama unamuonesha umasikini, unamzoesha umasikini mapema. Hebu tuachane nayo mambo. Tuachane mambo ya mwanao, tuende kwenye point. Nataka kukupa kazi. Hebu kwanza Mariamu, ingia ndani. Maana nachoenda kukifanya niweka mbali na watoto. Ingia ndani, jifungie mlango, uhakikisha usikia sebuleni. Afadhali umemtoa, ni afadhali sana umemtoa, kwa sababu maongezi ya watu wazima mtoto anaingilia ya kazi gani? Kwanza nimesikia harufu imebadilika hivi hivi, mwanao ajikojorea au ndo harufu ya mafuta ya kijijini? Yaani basi nateseka sana tu, yani nikiwa huku. Vipi sasa? Hebu nikumwagie madola ufanye kazi. Naomba nianze kwa upole. Nina maswali matatu kwako. Swali la kwanza, uliambiwa ukifika kijijini kamtafute Yombo ndo ndagu yako. Swali la pili, mwanangu hata kama ananuka mikojo, ulilazimishwa kuingia humu ndani? Swali la mwisho, una akili timamu au mwezi changalawe? Sasa labda nianze na majibu na kujibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, mimi siwezi kutoa ndagu masikini, ni dhambi. Yaani mpaka kwa Mungu itakuwa ni dhambi, kwa sababu hutaongeza kitu kwenye utajiri wako. Hebu fikiria, natoa ndagu mtu hata matumaini ya hana, hata kula penyewe anategemea kula vitu vya shambani, KFC hapa juu, alafu nikamtoe ndagu, si ni kutokomeza utajiri wangu? Swali lako la pili, umesema mtoto wako sio anuka mikojo. Sikia nikwambie, wewe kama mzazi ndo mtu wa kwanza kumkanya mwanao, atakuja kukosa mume hivi hivi. Anuka mkojo kama kaingia kwenye hodi ya wazee. Swali lako la mwisho kuhusiana na akili, mimi kuweza kuwa chizi. Labda kama niwe chizi wa pesa na masomo. Na hapa sijaja kubishana mimi, nimekuja kukupa nafasi ya kupata fedha. We ni ukubali au kukataa? Nilikuwa na kusubiri uendelee kujibu maswali yangu huo muda na chaji akili yangu. Sasa akili imejaa, maneno yamejaa mdomoni mpaka yanavuja. Yaani umetoka huko ulipotoka wewe na mguu wako, unakuja kwa Yombo kumpangia jinsi ya kuishi na hiyo suti kama kenge bwana harusi. Nisikilize kwa makini wewe fisi shoka. Mimi sina shida ya kazi wala nini. Kama una kazi nyingi huna pa kuzipeleka, kachukue pelekee mamba na kenge mtoni huko na mapopo, jaza ofisini. Yani umekuja hapa huna hata aibu. Unanionyesha huo mdomo mpana kabisa la kuosha vyombo, eti unaongea eti sijui mwanao hawezi kuolewa anuka mikojo. Kwani kinachoolewa kinachoenda kuzaa ni mikojo? Alafu nilikuwa nakusikiliza tunapoongea hapo eti mimi siwezi kutoa ndagu masikini. Sasa kama wewe ni msemaji wa matajiri, mimi ni msemaji wa masikini. Pondea masikini ni kuonesha moto shenzi type nyuki changudua wewe. Yani kijana, masikini atumia sana nguvu kuongea kuliko akili. Naona unaongea mpaka mishipa ya roho inakutoka. Yaani kuna watu wanashindana kupata makombe ya dunia na kuna watu wengine wanashindania magari. Wewe unashindania kusemea masikini na atakaye kulipa. Nimekuja kistaarabu kukupa kazi, tena nimekufuata, unaletea na mdomo. Ujue nina uwezo wa kuleta jeti yangu nikabeba hii nyumba yako na wewe mwenyewe ukiwemo, nikaenda kuwatupa baharini na nyumba yako. Kwanza humu ndani mbu wamejaa. Yaani kuna mbu mpaka wameona kuna damu mpya wameamka. Kwani nyie hamlali ndani? Mnajifichaga usiku. Mbona wana njaa sana mpaka wamebadili mlio. Mbu anapita mbele yako, anapita mbele yangu hapa analia mpaka unaona kabisa huyu atakufa na njaa. Mbu kaletwa duniani kunywa damu ya masikini. Kama huna kazi ya kufanya, niambie niondoke.
Una muda tuongee au hauna muda niondoke nifanye maamuzi yangu na ujua mimi?
Sijakuelewa na maana gani? Na sijawahi kukuona ukija kwangu. Kwa nini uje leo?
Nimekuja kwa sababu mwanao haujamfunza adabu.
Ni mwanangu au mwanao? Sijakuelewa mpaka sasa hivi una maana gani?
Nisikilize kwa makini wewe na huyo mwanao.
Yombo kanifata, kanitukana sana. Kwa nini umemwambia mimi ni baba yake na kumbe wako mapacha? Mimi sina mtoto kama yule. Sasa mfunze adabu mwanao, mimi sio wa kuchezewa.
Kwani ulishindwa kumfuata mwenyewe? Kamwambie mwenyewe mpaka unifate mimi. Kwanza mimi na wewe uhusiano wetu ulishaisha kitambo sana, ulishaisha zamani sana sana sana. Sidhani kama kuna umuhimu wowote wa wewe kujua kitu kuhusu watoto. Kwanza wameshakuwa watu wazima, sio kazi ya kwanza tena kuwafuatilia fuatilia. Kama unataka kumwambia kamwambie mwenyewe, Yombo unapajua kwake.
Siwezi kukaa na rudiarudia neno moja. Kilichonileta hapa sio kurudisha mahusiano yangu mimi na familia. Kilichonileta hapa ni wewe kwenda kuongea na mwanao leo hii. Kamwambie kesho aje kwenye kikao na asije na mtoto wake, la sivyo sitaangalia nina uhusiano gani na yeye. Nitamuonesha moja kati ya zile rangi zangu saba, na unanijua vizuri.
Jamani, mbona kama tunakaa tunarudia mambo? Nimeshakwambia aje unapajua kwake mfate, kwani lazima unitumie mimi?
Ni sawa, ila una usiku mmoja tu wa kwenda kumshawishi mwanao, la sivyo kesho ndo utajua mimi ni Saiboko Mwamlile. Utajua wewe utazika au utasafirisha.
Kama hutaki kazi niambie niondoke. Unaulizia swala kuondoka wakati mlango nauona upo wazi. Uliitwa kujifanya tajiri na unakunya. Unashika kinyesi, tajiri unapumua pumzi tuliopewa na Mungu. Kama wewe una hela, si ununue yako. Eti tajiri tajiri bongo. Yaani sitaki kazi na utoe gwandala zako humu ndani. Mimi ndo Yombo, uliza kijiji kizima utapewa stori yangu. Yaani leo umenikuta nimechoka, nishaanza kupasha vipolo vingine, la sivyo ningekutaili kwa mara ya pili. Na utoke kwangu na hiyo suti yako, kama unaogelea kwenye mawingu, natema mate chini, yakikauka nisikuone humu ndani, la sivyo nitakushushia matusi mpaka ya kwenye ngoma pamapa na ya zamani. Pua kama sehemu zangu za siri, na ungejua zilivyokuwa mbaya ungepigana. Sho, yani kumbe na masikini wa sehemu za siri. Yaani nakuona umeshakasirika usije ukaniua na hata mtoto sina. Yaani masikini ameogopi jela, si chakula cha bure. Acha tu niondoke. Na pia utulize wenge. Eti ukitema mate chini, unatema mate kwa chakula gani unachokula mpaka uteme mate chini? Mimi naondoka. Naona kama hali ya hewa ya humu ndani itaniletea pumu. Mimi naondoka, ila utanikumbuka nilichokwambia. Ila mimi bado nipo. Fikiria nilichokwambia. Wiki hii bado nipo, wiki hii nipo hapa kijijini kwenu. Fikiria, ukiamua uje.
Nenda bwana. Eti bilionea. Bilionea, bilionea unakula. Si usile uone bilionea anakufa wafi. Mimi ndo msemaji wa masikini, na kitokea mwingine nitamfundisha adabu. Yaani sipumziki, mimi kazi yangu ni kuongea, nasubiri mwingine asipotokea leo. Yaani hapa nisha boostiwa akili. Asipotokea huyu mbwa akirudi hapa hasira zitamuishia yeye.
Sasa mimi naondoka, ila jitahidi uoge uwe na rangi kama ndugu yako.
Nioge mimi maiti. Basi vipi, kakubali?
Yaani huwezi ukaamini. Tumetumia nusu saa nzima tunabishana tu, na anatetea umasikini, anaongea kama kameza kanda. Yaani na mimi siwezi kupoteza muda kubishana na masikini wakati taifa linanitegemea. Siwezi kabisa, siwezi kubishana na masikini. Sasa nakupa kazi, wewe ndo una kazi ya kuongea naye, uhakikishe kakubali. Nataka kipindi changu kiende, mimi naangalia pesa na siangalia akili ya masikini.
Sasa hapo basi. Sema sawa, sasa wewe umeshindana naye, mimi nitaweza. Sasa unachouliza wewe hapo si masikini mwenzako?
Yaani pale nilivyoenda mimi ni sawa na ugomvi wa mbwa aingilie mbuzi kusuluhisha. Haiwezekani. Ugomvi wa masikini unamalizwa na masikini. Sasa njia najua wewe ndo njia nzuri, wewe ndo kuongea naye, uje na jibu. Naomba ubaki hapa uongee naye kwa sasa hivi, mimi natangulia, ukirudi uje na majibu kamili.
Sawa, ngoja nikaongee naye. Vipi? Mmeelewana? Kuelewana nani ule kitengo? Nisikilize kwa makini. Ndio nini kuletea watu wasioeleweka hapa kwangu?
Hapana, sio hivyo. Yani huyo ni bosi wangu, ila mimi naomba kaka, jifikirie, kesho nitaijia majibu. Yani yule anadharau, ila ana hela sana, ungemsikiliza tu, analipa vizuri, ukafanya hiyo kazi anayotaka kukupa, alafu sio kazi ngumu. Bwana, tutaongea kesho. Hata kama nikisema sijui nikubali. Sasa hivi na njaa. Nikiwa na njaa mimi akili haifanyi kazi. Na hata nikija ukubali lazima nimpe mavitu ndo nikubali kazi yake. Maana kashanikasirisha hapa. Sawa, mimi naondoka, nitaijia jibu kesho. Baba mwenye nyumba, ndo unaingia sasa hivi usiku. Watoto wako tushakupikia, unafika tu unakula. Wewe si mgeni kwenye hii nyumba. Haya, ndo nini hutulii ndani? Kama umekula miguu ya kuku, watokea wapi sasa hivi? Baba, haya, umeleta chakula.
Ah, huu mzee leo kama mbogo, sio na hasira gani? Hata maswali yangu sitamuuliza kwa siku ya leo.
Naongea na wewe, usiniangalie kujifanya uko makini kama mnya vichakani. Sawa? Na nani tena huyo anigongea hodi sasa hivi? Nisikilize kwa makini, sawa? Nakuja na wewe nakuja. Nisikilize kwa makini. Tutaonana vizuri. Acha niende nikaangalia huyu hapo. Anayegonga kwanza. Nitarudi kukumalizia hasira zangu. Mama, vipi tena? Mbona usiku usiku? Umesahau nini? Umesahau figo yako? Yaani unakuja usiku usiku tu, ukiliwa na fisi usiku huu, hiki kijiji nani waka na zula usiku?
Nimekuja mara moja hata kuongea na wewe. Ni kwa nini ulimfuata Saiboko?
Kakufanyaje?
Mimi kanifata. Alichosema akasema kesho uhakikishe umefika kwenye kikao bila mtoto. Yaani basi tu, yaani naomba uende Yombo, naomba uende. Mimi Saiboko namjua.
Mama, labda nitufupishe tu maneno ili ukalale usichoke. Hata lije keleta siendi popote, au hata ije winchi ininyanyue na nyumba yangu, siendi popote. Mbona mimi nishamalizana naye, labda tu ananitafuta mengine aloni. Nikienda kesho namfua namuanika juani ili awahi kukauka vizuri. Sasa muwache aendelee. Leo si nimemsuza jatakata, nitamtafutia sabuni nzuri itakayomfaa. Kesho nitaenda kumsuuza na maji mapya ambayo hajawahi kuyasikia kwenye maisha yake. Sijui na wewe kwa nini ukaenda kudeti na watu wa ajabu ajabu. Huyo mtu sura haionekani, sijui ulimpataje.
Yombo, kuwa na adabu. Usinivunjie heshima mimi mama yako. Nisingezaa naye usingekuwepo.
Bora angenitupa chooni, ungenitafuta kwa baba mwingine. Ila ni bora huyo Saiboko umenitafuta kwake kuliko huyu baba sasa hivi unaenda kumuokota, sijui umeenda kumuokota kwenye dimbwi gani. Ningekunywa sumu siku nazaliwa. Kwanza ana pengo, kidole cha mguuni kinapita kwenye pengo lake, shingo kama bomba la chooni. Yaani mimi ningekuwaje? Unajua kabisa mimi nauwalaza kabisa, mzuri umenyooka, bado ndio nipate pengo la baba, siningetisha.
Yaani ushaanza wewe, niache mimi niondoke, ila mimi ndo mama yako. Fuata kinachokisema.
Sawa, wewe ndo mama yangu, nimekubali, ila baba yangu ndo sina. Kila ukipenda unaingia chaka. Sina la ziada mama, kwenye kikao siendi. Usiku mwema, kuwa makini unakoenda, usije ukaliwa na mbwa ukakutana na baba mpya au ukaja kukutana na baba mpya, maana we naye moyo wako hauchagui jela na kila kitu unakula.
Angekuwa mzazi mwingine ashakupa laana.
Si ndio maana ukanizaa wewe ambaye uwezi ukanipa laana. We mbwa. Wakati natoka nje, Sofia katoka ameenda wapi? Mbona ndani hayupo?
Mzee, mbona mimi nimekaa hapa sijaona mtu akitoka. Mimi nikajua tayari kashalala.
Kalala kwa jeneza gani? Tayari kashatoka, sijui kaenda wapi peke yake. Yaani huyu nyoka ana kielele. Yaani nimemzuia. Nimemzuia niwezavyo kutoka. Mimi kwenda tu kutoka nje. Katoka. Yaani sijui katoka alitokaje. Sasa mimi nafanyaje sasa hivi?
Kwani hayupo?
Angekuwepo ningekuuliza. Hayupo ndio, sijui kaenda wapi.
Basi acha mimi nikamwangalie kwa sababu kwani hana Hana rafiki yoyote hapa mtaani?
Hana rafiki wala rafiki ushuzi. Unavyoliona hapo hata wiki halina lishaanza ukahaba.
Basi ngoja mimi nikamtafute.
Kamtafute umlete, sio mtafute umle. Ukimla usirudi, potea huko huko na mifupa yake.
Sasa hapa kazi yangu imeisha. Nasubiri tu kesho nione matokeo hapa kijijini.
Jeshi la Bambush, tujiandae. Kesho usiku tunaenda kuvamia kijiji cha Makoma.